Kweli sisi tumefarijika sana kuja hapa Msomera kwa sababu Ngorongoro ilikuwa haturuhusiwi kilimo, Ngorongoro ilikuwa tumiliki ardhi, Ngorongoro ilikuwa haturuhusiwi kujenga majengo ya kudumu, lakini hapa tumepata ardhi na hatimiliki ya nyumba ya ekari 2.5 na shamba ya ekari 5, na zote Ngorongoro ilikuwa hatuwezi kupata hizo huduma. Vile vile Ngorongoro ilikuwa haturuhusiwi kufanya biashara hasa za bodaboda au magari ya abiria kutokana na sheria ya kule mamlaka, lakini hapa ni fursa hiyo ipo.
Majosho tunashukuru tumejengewa, bwawa linajengwa hapa sasa hivi bado linaendelea, na tuna ahadi ya bwawa la Mlunduzi tutajengewa. Sekondari tunayo, nimekwenda jana kupitia pale baada ya kutembea kule na jaji mkuu, yaani tumekuta sekondari ambayo ni ya kimataifa, sio ya hadhi ya Msomera, imekwenda kwenye hadhi kubwa sana ya juu, kwa sababu kompyuta nilizokwenda kuzikuta pale ni kompyuta za maana. Kwa hiyo nasema serikali kwa hayo yote kwenye upande wa elimu, maji, zahanati, hospitali imefanya vizuri sana. Lakini kwa wakati huu sasa hivi kama kuna uwezekano wa serikali ituboreshee mnada ili nao wapate mapato yao vizuri.
Jenga nyumba mzuri. Pamoja na kujenga nyumba hiyo, kama unataka kujenga nyumba nyingine kwenye ekari hiyo, jenga tu, hakuna shida. Wale waliohama kule baada ya kuvunja nyumba zao, kila walichokitaka, bati, miti ile, basi wamebeba vyote, vinakuja huku. Jenga boma, weka mifugo, kazi iendelee. Mama Samia oye!
Niwahakikishie Watanzania na wenzetu wanaotoka Ngorongoro kwamba maeneo haya ni salama, ni mazuri na yanapendeza. Ushuhuda tumeuona kwa ndugu yetu pale Daniel ambaye ametumia fursa hiyo kufanya uwekezaji mkubwa. Lakini tuko tayari sisi kama watu wa Tanga wenyeji wao kuwapokea wananchi wote wanaohama kwa hiari kutoka Ngorongoro kuja hapa katika kijiji chetu cha Msomera, wilaya ya Handeni katika mkoa wa Tanga.